Kamepiga na miwani. Ehe, nipe vitu.
Mungu anaishi kanisa. Shikamoni. Mungu ameniokoa katika ajali ya kutekwa. Ila namshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia nimeokoka katika hiyo ajali.
Amen.
Ehe, hebu eleza.
Mungu anaishi kanisa.
Anaishi milele.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa mawili. La kwanza ni ile ambalo mwanangu ameeleza, ilikuwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4. Mwanangu akiwa anatoka shuleni kwao jioni, anatumia usafiri wa bajaji. Alipanda bajaji ambayo ina wanaume wawili na dereva amevaa maski. Yeye anasema labda alijua labda kuna corona, kwa hiyo hakutambua chochote. Alipopanda ile bajaji akafika kituo cha Mwachanga, kutoka hapo St. Dominic Mkimbizi mpaka Mwachanga. Mwachanga pale akawa anatakiwa kushuka pale. Pale hawakumshusha. Wakasema hatukushushi. Wakampitiliza mpaka mbali, akafika Kihesa sokoni pia wakamwambia tunaomba jamani mnishushe hapa. Wakamshikilia kabisa. Uzuri alikuwa ni upande wa huku, kwa sababu wale wanaume walikuwa wamekaa upande wa bajaji wa huku. Kwa wakamshika kabisa kwamba hatukushushi. Wakaondoka naye, wakaenda naye sehemu moja ni mbali, wanaita Sambala. Sambala kwa wanaokufahamu pale. Kuna kama chuo fulani kiko kwa kule nyuma nyuma, mnafahamu kule. Wakiwa wanaelekea kule, mtoto wangu anasema kwa neema ya baba yetu hapa na kwa Mungu ambaye anaishi wa PBIM jamani, na kutokana na mafunzo tunayopata hapa hata watoto wanasikia, akaomba.
Amen. Amen.
Uliombaje?
Mungu nisaidie, naomba uniokoe katika hili tatizo.
Sema Mungu nisaidie niokoe kwenye hili tatizo. Wale watu wakapigiwa simu wote wawili kwa pamoja. Wote wawili kwa pamoja wakapigiwa simu, na bajaji ilikuwa kwenye spidi kubwa sana. Walipopigiwa simu kupokea wote wawili kwa pamoja, akaruka hapo hapo kwenye bajaji.
Akaruka.
Yes. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba sio kwa sababu aliruka yeye, ila ni kwa sababu Mungu wa mahali hapa kwanza alimpa ufahamu, lakini Mungu ndo aliyetumika kumsaidia yeye na kumwokoa yeye.
Oh yes.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa alifanikiwa kuruka, lakini akakimbia tena kutoka kule Fidifosi akarudi nyumbani. Akaanza kukimbia kuelekea nyumbani, hakuweza kwa sababu hakuweza kushughulika.
Alifika nyumbani saa ngapi?
Saa 1,
Na shule alitoka saa ngapi?
saa 11. Kwa pale katikati pale.
Kwa hiyo hiki kitu kinacho nani hapa pia tuwe walinzi kwa watoto wetu jamani, si ndio eh?
Amen.
Amen.
Watu wa bajaji wanateka kweli watoto. Wapigwe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila anayefanya biashara watoto walioko hapa Iringa mjini na mkausha kwa jina la Bwana wa
Amen.
Oh yes.
majeshi.
Yes, kwa hiyo tunampenda kumshukuru Mungu sana, mimi pamoja na familia yangu. Sana tunamshukuru Mungu kwa sababu kama sio yeye mtoto wetu angekuwa labda amefariki au amefanyiwa vitendo vya ukatili vibaya. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mungu sana. Tumetambua kwamba unaweza kuwa na mafunzo labda ya martial arts, karate, unaweza kuwa na bastola nyumbani kwako, unaweza kuwa na mbwa, unaweza kuwa na chochote, CCTV camera, lakini hauwezi kumlinda mwanao, hauwezi kulinda uhai wa mtu. Kwa hiyo tumpigie sana Mungu makofi jamani.
Amesema unaweza ukawa umefundisha karate, taekwondo na nini, bastola. Chifu anaonekana hivyo vitu anavyo. Anyway, hakuna shida ehe.
Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Ushuhuda wa pili nitamuelezea na yeye kwa sababu ya muda. Tunapenda tena pia kumshukuru Mungu sana baada ya hiyo ajali, lakini alienda pia kwenye mtihani wake wa moko wa darasa la 4, lakini tunashukuru Mungu amefaulu, amekuwa watatu kimkoa. Kwa hiyo tumpigie Mungu makofi.
Haleluya.
Yes. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mungu, shuleni kwao ameongoza, hata huyo wa pili wa kimkoa naye amelingana naye, na wa kwanza naye amelingana naye. Kwa hiyo na yeye ni wa kwanza kimkoa.
Ah, kwa hiyo ni wa kwanza.
Wote wamelingana.
Ah.
Yes. Kwenye kimkoa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana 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 kutoka
Watoto wote walioko hapa wawe vichwa wasiwe mkia kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. I receive.
Wewe uliokuja ukamchezea Bwana leo hapa, hata yule wa kufeli unaona ulipeleka shule bure, atafanya vizuri mpaka utashangaa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.